Katika ufunguo wa F sharp ambao ni huu hapa. Ingawa nimetranspose kinanda changu hadi ufunguo D sharp ambao ni huu hapa, yani nimepunguza tatu, nimepunguza moja, mbili, tatu ili niweze kuimba comfortably. Sasa tuangalie major scales za ufunguo huu: F sharp, F sharp namba moja, G sharp namba mbili, A sharp namba tatu, B ni namba nne, C sharp namba tano, A sharp namba sita, F namba saba na F sharp namba moja au octave. Kuhusu major chords za ufunguo huu, F sharp major namba moja, G sharp minor namba mbili, A sharp minor namba tatu, B major namba nne, C sharp major namba tano, D sharp minor namba sita, F diminished namba saba na F sharp major ni octave au namba moja au namba nane. Nimeanza hivi taratibu. Kwa mara ya mwisho. Ndio chords ambayo nimezifanya. Sasa tuanze moja baada ya nyingine. Namba moja nimeanza hivi. Hii ni moja tano moja, hii ni tano moja tatu, F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni C sharp, F sharp na A sharp. Unaona? Kwa hiyo nikaja hii passing chord, hii ni tatu kwa tatu, A sharp kwa A sharp. Hii ni C sharp minor. Nimepiga tano flat saba alafu na mbili. Unaona hiyo? Kwa nimepiga C sharp, E na G sharp. Nikaja namba nne, nne nimepiga B major kote kote, yaani nimepiga nne sita na moja, nne sita na moja, yaani B, D sharp na F sharp, B, D sharp na F sharp. Nikaja kugonga octave, octave ni B. Kwa hii ni ufunguo wa chord. Kwa hiyo hii note inatumika kama passing note ya kunipeleka kwenye moja. Kwa hiyo narudi moja moja, nimekuja kushika tano ambayo ni C sharp. Naona huku nimekuja kushika tatu tano moja, A sharp, C sharp na F sharp. Nimepiga nini toka mwanzo kabla sijaendelea? Nimepiga hivi: unastahili kuabudu. Naona kwa mara nyingine taratibu. Naona nikishapiga hii hapa, nagonga pia passing note ambayo ni octave. Nimetoka hapa A sharp naenda tano tano ni C sharp major, yani C sharp, F na G sharp, tano saba mbili.
Namba 5 ambayo ni octave ya C sharp major inanileta moja kama nilivyopiga mara ya kwanza, 1 5 1 5, alafu 1 3, napiga passing chord kama mwanzo, nakuja 4. Sasa 4 nakuja kushika 4 alafu 6 alafu 1, itakuja kuwa B, D sharp na F sharp, itakuwa 4 5 6 1 C B C sharp, D sharp na F sharp. Naona baada ya kupiga hii napiga passing chord. Hii ni B minor, B, D na F sharp, B, D na F sharp. Naenda moja kama mwanzo, moja nimeshika 5 ambayo ni C sharp, nimeshika huku 3 5 na 1 kwa A sharp, C sharp na F sharp. Nakuja 5, hii ni 5 kwa 2, C sharp na G sharp, alafu hii ni 4 5 7 na 2, B, C sharp, F na G sharp. Unamaliza moja moja kama inavyoonekana hapo. Hii ni 1 5 1, hii ni 3 5 1, F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni A sharp, C sharp na F sharp. Kwa hiyo itakuja kuwa unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, Nimeongeza kitu kingine hapa, nimekuja kuongeza kwenye, kabla sijaenda kwenye 5, nimekuja kuongeza hii hapa inaitwa C sharp suspended 4. Unashika C sharp alafu 4 na 5, naona kwa sababu C sharp major scale zake ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa nimeshika 1 alafu 4 na 5 alafu nakuja hapa, lakini katika ufunguo wa F sharp nimeshika 5, nimeshika 1 na 2, alafu nakuja, naona kwa itakuja kuwa unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa. Kwa ni rahisi sana. Kwa mara ya mwisho napiga hivi.